Hello mwanahabari wako Post Data hapa naongea kutoka Elly Media, channel yako ya YouTube, channel yako pendwa ambayo inazidi kujulisha mambo mbalimbali, mambo ambayo yanazidi kutrend mitandaoni na yanazidi kufanya vizuri hasa kwenye kutoa taarifa mbalimbali kuhusu wasanii au tuseme watu wazito ambao unazidi kuwafuatilia wewe kama mwanafamilia yetu. Bana mpenzi mtazamaji, popote ulipo, uwe ndani au nje ya Bongo Tanzania, karibu sana katika channel yako pendwa ya Elly Media ambako leo tunazo taarifa mbalimbali ambazo za kusogezea kama mwanafamilia yetu. Tutakuletea taarifa mbalimbali ambazo tutazidi kuenjoy wewe kama mwanafamilia yetu, ambazo tutazidi kutia like zako, kutia comment zako na pia kusubscribe kwa channel yetu ya YouTube kwa jina la Elly Media. Bana, taarifa tulionayo hapa ni kwamba kuhusiana na mtu mzima Harmonize. Harmonize mtu ambaye na wengi wanamfahamu hasa wa Tanzania na Eastern Side, ambaye amefanya collab nyingi, show nyingi pamoja na performance nyingi au miziki mingi ambayo alikuwa anatoa ngoma kali. Kwa sasa tunaona ngoma kama Sherehe, Sensema, Disconnect akiwa na watu wazito ambao amewashirikisha au tuseme amemshirikisha katika kazi hizo na inazidi kufanya vizuri sana. Harmonize ni mtu ambaye anazidi kukill tunasema au kukill off kama wengi wanavyoamini kwamba ni mtu ambaye anazidi kuwapa challenge hasa watu ambao amewakuta kwenye tasnia ya muziki ya Bongo Flava. Wanavyofahamu mtu kutoka Tandahimba kule Makonde, kwa jina la Konde Boy Mjeshi au wengine anapenda kumuita Konde Boy Harmonize kama stage name yake, au kwa jina lake la asilia wanamuita Rajab Abdul. E bana, kama tunavyofahamu kwamba Harmonize amezidi kukiwasha na kukimbiza kweli kweli, unazidi kutisha kinoma noma. Kama unavyofahamu katika tasnia ya Bongo Flava ni mtu ambaye anazidi kuwapa challenge wasanii ambao wanazidi tuseme anazidi kufanya vizuri katika muziki hasa watu wa Eastern Side pamoja na Afrika kwa ujumla. Kama unavyofahamu ametoa naamini pingo nyingi ambazo zikiwa zikifanya vizuri na kuuzwa au kwenda viral sana hasa kidunia, pamoja na kutoa album mbalimbali kama Made for Us, Afro East na High School ambazo zilikuwa zikifanya vizuri na album nyingine tarajia na zidi kuzitoa muda sio mrefu. Bana, ni mtu ambaye amefanya mambo mengi ikiwemo kubeba tuzo za Tanzania Music Awards za TMA pamoja na tuzo za Afrima, the African Music Magazine Award, na pamoja tuzo ambazo amechukua juzi hivi kama tuzo ya nne zile ambazo kanagawa nchini California USA au huko nchini Marekani au sio bana.
Yes.
Lakini taarifa tulionayo kuhusiana na mtu mzima Harmonize ni kwamba Harmonize bana, tutakuonesha au alichokiongelea. Ameongelea juu ya baada ya kumuona mtu mzima Diamond Platnumz ya kutumia tunasema mikorogo. Wengi wanafahamu kama mikorogo bana, wengi tunaifahamu mikorogo ilivyo, au sio bana?
Yeah. Yes. Yeah.
Maana wengi walikuwa wanatumia hasa kwa upande wa dada wengi ambao wapo hapa hapa Bongo au nje ya Bongo, wengi wanatumia mikorogo ile kufanya ucute au pretty bana, kama unavyofahamu, ili kuwa maslay queens kama unavyofahamu, ili waonekane tu, ili mradi tu wapate soko katika mambo ya hapa na pale.
Yes. Yeah.
Ila taarifa ndo hiyo bana, kwamba tutakujulisha ni Harmonize kafanya nini baada ya Harmonize kutumia mkorogo. Wasanii wengi tunafahamu kwamba wasanii wengi wanatumia mikorogo, mmoja wao mimi sitowataja kusema kweli, lakini taarifa ndo hizo, japo kupitia mitandao ya kijamii wametaja wasanii baadhi ambao walikuwa wanazidi kutumia mikorogo, japo ambao tutazidi kuwaongelea hapa hapa katika session hii.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
E bana, nianze kwa kuuliza swali. E bana, mambo vipi lakini?
Yeah. Safi safi.
Kwema lakini.
Wema.
Sasa nianze kwa kuuliza swali kwamba ni kupitia taarifa hii ambayo tumepata
Yes.
kuhusu mtu mzima Diamond Platnumz kutumia mikorogo. Kama unavyofahamu sura ya Diamond Platnumz kwa zamani na kwa sasa ina muundo gani au ina uthibitisho gani wa kutuonyesha kwamba mtu mzima Diamond tayari ametumia mkorogo kama alivyothibitisha mtu mzima Harmonize?
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Kwa sasa tunamwona mtu mzima Diamond Platnumz ameendelea kunawiri au kushine katika ngozi yake, na mimi hapo sijui kwa kweli ametumia mkorogo wa aina gani, na kwa kweli kiukweli mi nimeona amependeza. Yes.
Yeah. Bana, kabla ya yote mimi naomba niulize kidogo, kwa maana kwamba kuna aina kumbe ya mikorogo kama wadada wengi wanavyofahamu.
Yeah. Yes.
Zipo aina za mikorogo, si ndio hivyo?
Yes.
Kumbe basi kama ndio hiyo, zipo aina za mikorogo.
Yeah.
Basi ni kutokana na maelezo yako ni kwamba umesema hujui Diamond Platnumz katumia aina gani ya mkorogo, si umejua?
Yeah. Yes.
Japo kuna watu ambao walikuwa wanadhibiti. Je, hii ni taarifa ya kweli ambayo unavyoiona kama Diamond Platnumz anatumia mikorogo ni taarifa ya kweli au la?
Kiukweli sidhani kama ni taarifa ya ukweli au uongo. Mi ninavyoona kwa upande wangu, mtu mzima Diamond ameamua tu kufanya hivyo au ameamua kushaini katika ngozi yake. Yes, hapo ndo sijui kama ametumia mkorogo au ameamua kubadilisha ngozi yake. Yes.
Eyo, lakini hayo mambo bana tutazidi kujadili bana. Wewe utaniambia ni kweli Diamond Platnumz anatumia mikorogo au ni vile tunaona kwamba makeup za hapa na pale au movement za kutoka hapa kwenda hapa lazima ajiweke sawa, kitu ambacho kimekuwa kinamfanya azidi kunawiri, au wengine wanasema kwamba ukipata pesa bana ni lazima muda mwingine unabadilika, au sio?
Yeah, kweli.
Tunaona kwa watu kadhaa ambao wanazidi kubadilika baada wao kupata pesa kama unavyofahamu, lakini hujafahamu kama yani, kwa nini hujafahamu hivyo kama kuna watu ambao wanazidi kubadilika baada ya kupata pesa?
No. Yes.
Moja wapo bana, mimi naweza nikakwambia ni mtu mzima Marioo TZ, au kwa maana wa Marioo ambao watu wanamfahamu bana.
Kama nani? Yeah. Uh-huh.
Marioo kiukweli ni mtu ambaye zamani kidogo alikuwa tuseme ana kausi fulani hivi, lakini baada ya kutumia pesa sasa tunaona kama mtu mweupe hivi kama unavyofahamu. Lakini na mambo comments mitandaoni zilikuwa zinaonesha kwamba yeye anatumia mikorogo ya yaani, unataka kusema
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba msanii huyo Marioo na mwenyewe anatumia mikorogo?
ni comments za mitandaoni alizokuwa anasema, ni kwa nini sijue.
Kumbe mara ya kwanza umesema kwamba pesa zinaweza kukubadilisha kukutoa mara fulani kwenda pengine. Je, ni kwa kutumia mikorogo au kufanya kitu kingine cha maana ambacho kinaweza kuwafurahisha wanajamii na sio mikorogo?
No, me I think naona hizi, yani this comes, yani inakuja obvious, yani inakuja abrupt, yani kwamba ujielewi baada ya kuona baada tayari una pesa, unakula vizuri, una nini, una shine, mambo ya kuflex na kubling bling, mambo ya huku na huku, mara leo uko Zenji wapi, unabadilisha hali ya hewa, mambo kama hayo ndio anafanya.
Yeah. Yes. Yeah.
Tunajua bana, shida zinafanya watu tuwe weusi au unavyofahamu, lakini moja hapo ni post data kama unavyofahamu kwamba tayari anakuwa mweusi kwa sababu ya kukosa kipunga kama unavyofahamu, lakini tayari akishajipata wengi mtaona kwamba na mtazidi kucomment kwamba ni mikorogo bana.
Yeah. Ni kweli.
Sasa hatuna la ziada kutoka Elly Media, ni post data hapa Alwatan ambaye nazidi kuongea, usizidi kunifollow katika Instagram account yangu ya post data, imeandikwa kwa post_data. Lakini pia usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika video zetu ambazo tutazidi kukutolea bana. Hatuna la ziada, tutazidi na sign out.